Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna ndugu yetu hapa anataka ufafanuzi juu ya swala zima la nia. Je, nia ipo ndani ya moyo na imeshatosheleza au nia inapaswa kutolewa sauti katika swala zima la ibada ya funga? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwanza kwamba nia ni nguzo katika nguzo za asiyam, za funga, bali si funga tu, katika ibada nyinginezo. Ndio maana Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanalengwa kwa mujibu wa nia. Kwa hivyo kabla hujafanya tendo lolote unahitajika kuweka nia. Na nia manake nini? Nia manake wanasema kwamba ania ni qasdu alqalbi, ni kusudio liliyopo ndani ya moyo, wa azmu aljawari ala adai alfi'l, na kuazimia juu ya vitendo vyako kwamba we utatekeleza ibada fulani au tendo fulani. Kwa hivyo ania, nia mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni ndani ya moyo. Hiyo ndio asli. Ama atalafudhat binniyat fi alibadat fala asla laha fi alkitab wala fi sunnati almustafa alawwab. Ama kuleta matamshi, ukaanza kutafuta kitabu natakaweka nia, ukaanza kunuishwa na mtu fulani, au ukaanza kuandika nia ikawa mwenyewe sasa unataka ujue nia iko vipi, halafu baadaye uisome kwa sauti au usomewe na uitikie. Ndio maana akasema amma talaffudhati, ama haya matamshi ya nia katika ibada hayana asli katika Qur'an wala katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hata at-tabi'ina na hata al-ashab na wengineo. Kwa hivyo tunapaswa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nia yako iliyoko ndani ya moyo wako, kama wewe kesho insha Allah utakuwa saim au saima, ikiwa ni mwanamke, kwamba wewe utakuwa mwenye kufunga insha Allah kesho, basi nia yako tu, sio kutoa sauti, nia yako tu ishatosheleza hivyo. Na jambo jingine ambalo muhimu, nia ilifunga iweze kusihi na kukubaliwa ni kwamba nia inapaswa iwe kabla shurui fil imsak, kabla hujaanza kujizuia, yani kabla jua kabla alfajiri ya kweli haijaingia kwa dakika, yani kabla adhana ya alfajiri ya pili, iwe kwamba wewe kushajizuia na kusheka nia. Kwa hivyo nia iwe kabla hujafanya tendo la kujizuia la kufunga, ambayo inaanza kwa dakika kabla adhana ya alfajiri kuadhiniwa au kabla wakati wa alfajiri kuingia. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala siyama lah, yeyote ambaye hajaweka nia tangu usiku, basi huyo hana funga. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi kwamba nia ni nguzo katika nguzo za funga. Pointi ya pili, nia ishatosheleza iliyopo ndani ya moyo wako, wala huna ulazima kuleta matamshi maalumu au kuyatamka au kutoa sauti.
Jambo la tatu, nia unapaswa uilete sasa hivi kabla alfajiri au adhana ya alfajiri haijaingia, yani kwa ufupi kabla al-imsak, kabla hujaanza kujizuia rasmi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nadhani itakuwa imefahamika vizuri insha Allah. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu sallam Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.